Mtazamaji wangu, uniite Peter Lorogoi. Karibu katika ibada zetu Shiloh United hapa Lokichar.
Karibu mpendwa katika ibada zetu.
Bwana wetu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaenda kuimbia wimbo moja katika kwaya yetu ambayo inasema Bwana ni mwamba. Bwana asifiwe. Tutaisikiza na kuibariki. Tunabarikiwa kwa jina la Yesu. Karibuni nyote.
Luka Mtakatifu 2:22 inasema hivi: Hata zilipotimia siku 8.
Zilipotimia, hata kama sina Biblia, zilipotimia. Kuangalia mzuri.
Luka Mtakatifu 2:22. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke
kwa Bwana. Tosha. Zilipotimia siku za kutakasika kwake, walikwenda naye mpaka Yerusalemu. Leo familia ya Sandra wamekuja Yerusalemu, ambaye sasa saizi ni Shilo. Sema amen. Ili tuweke huyu mtoto mikono, tumweke wakfu mbele za Mungu. Ni vizuri watoto kuombewa. Watoto wasipowekwa wakfu mara kwa mara, misimu huwa inakuwa rahisi kupata mtoto. Leo tunaenda kukata mahusiano ya ukoo, ya mababu, tunaenda kukataa huyu mtoto abaki mtoto wa Mungu. Sema amen. Kwa hivyo hata wazazi wa Yesu, huyu ni Yusufu na Maria mke wake, zilipotimia siku, kumbuka kwa Biblia inasema siku 33, sijui huyu, mimi sijui wale walienda madaktari kama walifanya hesabu mimi si tutaomba, lakini msalaba itabaki kwao, ndio watabeba hii maneno. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mtoto kijana ni siku ngapi? Kama ni mtoto msichana
66.
60. Haja Sandra mwenyewe atuambie umehesabu aje? Mwezi wa ngapi? Mwezi wa sita. Alafu imeisha hiyo. Sasa huyu mtoto ni kijana ama ni msichana? Ni kijana. Lakini wamemuita Elisa. Hii sijawahi ona ikatokezea ulimwengu. Ni hapa Turkana tu mimi naona mambo ya ajabu. Fanya hivi mkono. Kwa hivyo siku 33 kulingana na Biblia inasema kwamba huyo mtoto awekwe mbele za Mungu. Wamwombee huyo mtoto, wamweke mbele za Mungu. Kwa hivyo leo mimi kama mtumishi wa Mungu niko tayari kuombea huyo mtoto. Nilikuwa nimesema kwamba kama baba yake hakuna ndaweka mtu mwingine kwa kiti. Kumbe mlikuwa werevu mkaleta mama ya kijana. Amen. Kwa hivyo sisi kama kanisa tuko tayari kuombea huyo mtoto. Mtu wa Mungu, Mungu akaweza kufanya kazi katika jina la Yesu. Mtu angalie Samueli, kitabu cha Samueli 1 mstari wa 28, Samueli wa kwanza 1 mstari wa 28. Na nitakuwa nataka niombee huyu mtoto. Na hisi tu nimuombee.
Samueli wa kwanza mstari wa 1 mstari wa 28 inasema hivi: Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye atamwabudu Bwana.
Sasa Uko tayari kupeana huyo mtoto kwa Bwana akamwabudu Mungu kwa hii madhabahu? Eh? Na tukisema tubaki na yeye, wewe uende bila mtoto. Tabaki. Sema amen. Ile imekuokoa mume wako, huwa mimi naongea na yeye akiwa Nairobi, akiwa wapi. Mko na shida sana wamama wenye mko kwa kanisa. Wazee wenu ongeanga nao. Leila, nacheka. Tawako napigaga na yeye story. Fanya kwa Mungu anasema Yesu ni Bwana. Halo? Halo? Sasa Mungu akuse huyu mtoto. Eti naliomba dua kwa Bwana, naye Bwana akanipa dua niliyomuomba. Kuna mtu pengine ukikuwa umekaa hapa kanisani unaomba Mungu akubariki mtoto kama wa Sandra. Usipokee. Sasa wakati unashika huyu mtoto, leta sadaka mzuri na upewe huyo mtoto na upokee mimba katika jina la Yesu, uende naye. Uende naye. Ay, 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 ay. He. Lakini ukiwa mchawi usishike huyo mtoto. Ukiwa mama ya wivu usishike huyo mtoto. Ukikuwa unazungukana kuanzia asubuhi mpaka jioni hufanyi kazi, usishike huyo mtoto. Utaambukiza huyo mtoto shida kutembea tembea. Kwa hivyo kuna maroho tunaanza kuikataa katika jina la Yesu.
Hakuna amen. Bwana Yesu asifiwe. Halo, ukiwa ni wa mitina usishike huyo mtoto, utaambukiza mtoto mitina. Tunataka watu wazuri, watu ambao wamebarikiwa. Pale Yerusalemu tulikuwa na mwanaume mtumishi wa Mungu anaitwa Simeoni aliyempokea mtoto Yesu na akamwombea. Alipoombea Yesu, Biblia inasema kwamba akakuwa katika kicho cha Bwana, na tunaona ya kwamba alikuwa vizuri. Na hata Samueli akiombewa, halo, aliombewa Shilo. Na leo huyu mtoto anaitwa nani? Elisa. Eh? Sasa hebu niandikie jina vizuri mniletee. Mara Nashon, mara Fanuel. Sasa nitajua kani. Anaitwa Fanueli. Unajua Fanueli katika Biblia wanakuanga watoto wazuri sana. Hilo jina nalikubali. Sema amen. Kwa hiyo nataka tuombee Fanuel, Mungu amsaidie Fanuel katika maisha yake. Sasa mimi nitambatiza Fanuel Elisa. Yesu wewe ni wa ajabu. Fanuel Elisa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea kwa hiyo maandiko kidogo.
Wewe. Wacha kelele hapo.
Ya kitabu cha Samueli wa kwanza 1 ile 28 ilikuja kwisha.
Naye akamwabudu Bwana huko.
Akamwabudu Bwana huko. Nasikia Sandra, kuna wamama mkizaa watoto mnaanza kuzungusha watoto usiku. Mtoto akikonjeka mnakimbiza kwa wachawi. Angalia yako ni nini mbaya? Sijui ni nini imetokezea. Wengi mpaka wamefanya watoto wameangamia. Kwa sababu kutukimbiza watoto kwa watumishi wa Mungu. Watoto waombewe. Wakati naombea huyu mtoto tunazuia milango ya wakanga. Tunazuia milango mibaya. Mimi sijui milango ya kina nyanya yake. Hebu zako mama, kwenyu kunaenda kaje? Sasa wacha nikwambie Elisa kitu kimoja. Umefuatilia kwa mlango ya kina Sandra huyu msichana mzuri, umefuatilia. Na yeye amefuatilia hii. Unajua watu wakipatana kwa barabara wanapendana. Hata ukijaribu kuambia huku ni kubaya na kuambia mimi nimeamua wachana na mimi, kama ni shida ni mimi. Amen. Lakini anapokutana nayo kisha amua anaanza kusema hey, na kunaenda namna gani? Kwa hiyo nataka tukatae miungu yote kutoka kwa kina nyanya ya mama, nyanya ya kina baba, hayo mababu wote watoke kwa mtoto. Huyu mtoto akatakazike katika jina la Yesu. Akatembea katika utukufu wa Mungu. Sema amen. Na Mungu atakuja kufanya kazi. Juzi mlisikia nikikuwa hapo kwa kesha, nilikuwa nasema watoto wote ndio waliniita jina langu. Ninafanya sherehe, nataka niwaite wote hapa tukule, alafu niwavae manguo na nifukuze mashetani. Maana hii jina ndio walinipea mimi. Kwanza nilikuwa mwizi. Kwa hivyo huyo mtoto lazima atakamilisha hiyo kazi nilifanya, ndio nikakuja nikakuwa mhubiri. Kwa hiyo anaweza kukusumbua mpaka ushangae. So mimi nataka ukuje niwashike mkono, mali nilipita wasipite huko. Kuna ile nyingine ni mbaya. Hakuna amen. Tunaelewana lakini. Kwa hiyo Sandra, mtoto mlete kanisa. Na ushikilie pia kazi ya Mungu. Baba yake angali muoka kidogo kidogo, lakini tanyorosha pamoja na mama yako Mungu. Utapata, utamfuata kabisa.
Amen.
Niko naenda mali yako. Nafikiria itakuwa Alhamisi, hata ya juu na msimwambie niko naenda mahali yako. Atasikia tu nimefika, animuulize ulikataa kukuja. Kwa hivyo kama hukutaka mimi niombewe na mtoto, nimekuja wewe uniombee na utoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa baraka. Kuna roho ambaye pia unapita katika usawa wa mtu. Utaweza kupata wakati mwingine Unakuwa na watoto lakini hawa watoto Umenipea kazi sasa. Mbona niweke Elisa? Sema amen. Unajua mimi naweza sababisha huyo mtoto shida ya Elisa ikatokezea ndani. Unajua ni wapi? Nikishaandika kati na niweke signature kila mahali itaenda hiyo jina itaendea ndani. Fanya hivi mkono. Kalale. Kalale inamaanisha nini? Baba yake ndiye anaitwa Kalale. Alafu hii ati Kasuku. Kasuku. Ni wewe sasa. Umejiweka hapo katikati. Wewe. Mfalme Kasuku. Kalale. Sema hapo kujipenda. Sema amen. Sasa tuombee watoto, hao watoto ndio taifa la kesho. Tukilea watoto vizuri kwa mikono ya Mungu, hamjui hapa kwa hii kanisa pekee tuko na ma MCA, tuko na ma MP wa kesho, watu wakubwa kanisani hapa sasa hivi wanaruka. Kwa hivyo ukilea mtoto, lea mtoto vizuri. Haujui unalea nani. Amen. Hata mimi nilisumbua mama hakujua analea askofu. Tabia zangu zilikuwa mbaya, sifanani na pastor. Lakini akanilea na kuvumilia. Kwa hivyo mama, nawapa hongera sana kwa sababu wanaume, nyinyi kazi yenu ni kidogo. Hii kazi yenu ni kidogo. Sema amen. Niliwaambia saa ile ya kwamba nyinyi ni plus. Haunaenda? Naangalianga juzi hapa Sandra akiimba kanisani, yeye amebeba tumbo. Baba yake hajawahi beba. Nilikuwa namngoja leo nimkumbushe hii maneno. Ameng'ang'ana na huyu jamaa akiruka kwaya, analinga Mungu wake. Nayo tu aweki chini. Sasa imefika mahali ametoa nje. Hebu ambia hapo jirani ametoa nje. Sasa mtu aambie baba yake Sandra ametoa nje, naye achukulie huko nje amsaidie. Maana aling'ang'ana akiwa kwa tumbo. Mwezi jua Sandra alipitia kwa nini? Akipata msaidia kwa chips. Mtoto anataka chips. Hata juzi mwingine aliniambia huku chini. Tulikuwa na nani by the way? Oh, tulikuwa na wewe. Mwingine akaniambia mtoto anataka chips. Watuka. Hapo mama mkiwa wajawazito. Asante sana Sandra kujifungua. Mnakuanga chena mbaya sana. Lakini mimi nilisimama imara. Nikaambia mwenye aliniambia mtoto anataka chips. Nilimwambia namna gani? Nani alikuwa? Nilisema nini? Aambie mtoto aniambie, sio yeye. Huyu akaniangalia akasema, "Haya, Bishop, kwani kuna nini?" Nikamwambia, "Si umesema mtoto anataka kukula, yaambie mimi ndio huyu hapa. Sijaenda, ambie aniambie nataka kusikiliza. Nimpatie ile anataka." Akacheka akasema, "Kama umeninyima sawa tu." Wacha niwaambie, hakuna kitu kibaya kama mama mjamzito akikuweka kwa roho. Mama akiwa mimba, akuombe kitu mnyime, hutawahi elewana na huyo mama. Pia tu yeye kuachana na yeye. Ukiona amecheka wewe umekuwa rafiki. Ndio siku moja nilikwambia nikiwa nyumbani, kuna mama alitokana tu kwake akikuja kwa duka, akifika tu nataka chapati na maziwa mala. Sasa niliendanga hasara, kila siku naenda hasara maziwa pakiti moja na chapati 20 bob. Nikaanza kuomba Mungu, nikamwambia Mungu, hata kama ilikuwa ni miezi 9, harakisha huyu mama hata azae wiki kesho. Hii maneno niwaachane nayo. Lakini angalia wakati mama alikuja kujifungua. Alipojifungua, watu walikuja sherehe, wakamletea vitu, akabariki huyo mtu. Tunajua tuligawana na yeye. Akakumbuka akasema kuna mtu mwenye pia alikuwa ananipea maziwa mahali na chapati. Lazima nimgawie. Imagine akapepa mzigo pia akaleta kwangu. Ndio mke wangu akasema, kumbe kuna faida kwa kupanda mbegu. Sema amen. Nataka ujue ya kwamba hata leo Sandra, Mungu acha akuze huyu mtoto na usiseme ni wa mwisho. Kuna wimbo napendanga kuimba sana. Bado naendelea. Endelea. Endelea kuzaa. Endelea kuleta wageni. Mimi nataka wana Sunday. Tunataka hii kanisa ifike watoto 500.
Amen. Bwana asifiwe. Simsema amen. Simama kwa miguu yako mimi. Nataka mama ama wazazi uniletee huyo mtoto hapa kwa madhabahu. Nataka niombee huyo mtoto nikamweke mbele za Bwana. Sema amen. Hello. Hallelujah, hallelujah. Kwa sababu sitaki jamani. Fanya hivi. Vigelegele tunamwimbia Masia,
Tunamwimbia Masia.
Vigelegele tunamwimbia Masia wangu.
Tunamwimbia Masia.
Vigelegele tunamwimbia Masia.
Tunamwimbia Masia.
Vigelegele tunamwimbia Masia.
Tunamwimbia Masia.
Vigelegele tunamwimbia Masia. Sasa umesimama baba.
Tunamwimbia Masia.
Niletee huyu mtoto, niletee huyu mtoto, niletee mtoto.
Tunamwimbia Masia. Tunamwimbia Masia.
Bwana asifiwe. Najua mpaka tuchunguze kwanza. Mpaka tuchunguze mtoto, hata mimi nachunguza na wewe uamke. Mlirusha yetu kweli? Hata nirusha mpaka kwa mapaji. Bwana asifiwe. Anacheka waye. Sasa wanacheka. Kwa kwetu anasema ati mtoto akicheka anamaanishanga baba yake amekufa. Na kwa Waturkana imemaanisha nini? Ni huyu anacheka, si ati anapiga story. Bwana asifiwe. Nataka tuombee huyu mjamaa, Mungu akafanye kazi juu ya maisha yake na akatende yaliyo makubwa. Amen. Wacha tuombe. Wewe, hebu fungua macho. Halo. Halo. Haya, tuinue mikono. Ashafungua macho. Mungu anasikia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya huyu mtoto Fanuel katika jina la Yesu.
Yes.
Ninamweka wakfu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes.
Asante kwa maana wewe ni Mungu.
Yes.
Nambariki kama mtumishi wako katika madhabahu haya.
Yes. Yes.
Huyu mtoto akakuwe katika kichwa chako cha Ondoa magonjwa, ondoa laana katika maisha ya huyu mtoto.
Yes.
Asihangaike kwenye maisha, asiteseke kwenye maisha, bali njia zake zikafunguke katika
Yes. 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 Jina la Yesu.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka.
Yes.
Natabiri juu ya maisha yake, yatakuwa maisha ya ushindi, yatakuwa maisha ya kuinuliwa katika
Kwa jina la Yesu. Yes.
Jina la Yesu.
Asante kwa maana unaweza.
Asante.
Bwana, wewe ni Mungu wa ajabu.
Yes.
Wewe ni Mungu wa ajabu.
Yes.
Katika masomo yake yakafunguliwe, pasiweko na milima katika maisha yake akafunguliwe.
Yes. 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 Yes.
Natangaza leo, iwe ni kazi mbele zake, ninaifungua leo.
Yes. Yes. Yes.
Safari yake naifungua leo katika Asante kwa maana wewe ni Mungu, bali ni chako na nguvu ni zako.
Yes. Jina la Yesu. Asante. Yes.
Kwa Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Mpigie Yesu makofi.